Halo, mambo vipi?
Hey.
Kwa majina niite Mr. Green Kenya.
Niite Kalagan Okech.
And she's Pascaline Hayanje.
And of course we are representing ArtCut Media na leo tuko mtaa wa Ruaka na tumekuja kuzungumza na vijana. Area code yoyote leo hii tunaingia. So tunataka kuzungumza na hawa wasee juu like 55% of this population is made up of youth, youth. Na kuna vitu tumekuja kurealize that youth tunapoteza time yetu mingi sana kufanya things that are not relevant with our life or with our passion. So our sales marketing manager ako hapa, anaweza kuwa anatuambia for the few research yenye amekuwa akifanya yeye mwenyewe amepatana na nini.
Ukweli ni kwamba youth wengi hapa Kenya hawana kazi, na kulingana na statistic kutoka United Nations of Kenya or United Nations inasema kwamba youth karibu 70% of the Kenyan population is made up of youth. But kwa hii percentage 70 of the 70%, 55% of them hawana job. So ndo hivyo tunakuja katika mtaa wa Ruaka kuweza kuongelesha mayouth na tuone ni jinsi gani tunaweza wasaidia ili tuwatengee maybe kitengo ambacho kinaweza wasaidia katika kuwapatia kazi.
Mpango mzima ulianza na kutembea na kutafuta kwanza wale watu ambao ni wametumwa ama wana kipaji katika sanaa. Na mimi kibahati nzuri nilifanikiwa kumpata mwanadada mmoja kwa jina Pascaline ambaye alikubali kujoin agency. Tunafanya kazi na yeye sasa saizi kama mwigizaji. Wacha atupe experience yake.
Okay, mimi kama youth mwenzenu mimi chenye naweza ku advise kama maisha hii ni wewe mwenyewe. Mwenyewe unaweza decide unataka kuishi maisha gani. Maisha si rahisi wala maisha si ngumu. Unaona, mpaka lazima ujitume. You know what you want in life. Na usitake ati kila mtu akufanyie kitu. Mwenyewe ni ujitume. Mimi kama youth naweza sema maisha ni kujituma. Maisha si ngumu, usiwahi complain life is hard or life is easy. Unaenda nalo hivyo hivyo. Ikiwa ngumu ni wewe, ukiwa rahisi ni wewe. As long as you know what you want in life and what you want to achieve, ni kujituma.
Okay, labda tujiuze tu kabla tupatane na yeye alikuwa anafanya kazi gani ama maisha yake alikuwa vipi na tangu ajiunge na ArtCut amepata experience gani, exposure imekuwaje, hali ikoje? Pascaline.
Well, mimi kujua kama naweza, I have a talent nilijua when I was still young. Lakini there's nobody recognized that niko na talent. Hadi venye nimekuwa mkubwa ndio nikajua what is inside me and what I want, ndio nikaanza kujitafutia mwenyewe nijue ni kuungana na kikosi chochote kile. So by good luck nilikutana na ArtCut Media. Saizi tuko pamoja na wao, tunafanya kazi na wao. Naona maisha ikibadilika na tunaenda mbali, kwenye tunatoka ni mbali, tena kwenye tunaenda ni mbali. I'm proud of you guys ArtCut Media. I'm proud of you guys because you have motivated me. At least I was giving up in life. I was giving up in arts, but right now at least bado nasonga mbele.
Sasa changamoto yangu kwa vijana wote mayouth 18 and below, 18 to 25 years, uko pale una rada, una fomu, hujui unaweza utafanya nini. So changamoto ni kwamba ni wakati wa kujitoa, kujituma nje, kuweza kufanya uwezavyo. Piga step, amua sasa. Tushakwambia challenge ni kutoka nje na kutafuta, kujiweka sehemu ambayo unaweza ukafanyia kazi. Asante sana.
Na jambo moja kabla tukate haya maongezi ni kwamba kwa vijana wale wengine tujitume, tuache uzembe na kuweza kutoka nje. Kulingana na vile mkuu wa idara ya utunzi vile amesema kwamba mtupatie support, tunahitaji support, mtupatie support, subscribe to our channels. YouTube tunapatikana kama ArtCut Media Pictures, Facebook ni ArtCut Media Pictures, na tutashukuru sana kwa support hii.
ArtCut Media. Effort kwa mayouth ni effort to the nation. ArtCut Media, molding a creative society.